لا شريك له، ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحباب في الله، أوصيكم مرة ثانية وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وسبحانه، فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena katika kuwahusia sambamba na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, hotuba yetu inaelezea aina za wanandoa na hii imebainishwa katika Qur'ani kama maelezo yalivyokushapita. Ama kwa kumalizia hotuba yetu, ile aina ya nne ya ndoa ni aina ambayo mwanamke anaweza kuwa mwema au mwanamke ni mwema katika ndoa, lakini mwanamume asiye mwema. Al-aks bil aks, kinyume chake. Wanasemaga vice versa is true. Kwa hiyo katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano wa mke wa Firaun ambaye akiitwa Asia bintu Muzahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa mke wa Firaun ambaye akiitwa Asia binti Muzahim. Mke huyu Firauni tunajua habari zake, hakuwa si katika watu wema, na yeye ndio alikuwa ananadi kwamba yeye ndio Mungu. Lakini kipindi ambacho ananadi kwamba yeye ndio Mungu, alipotangazia umma inna au ana rabbukumul ala, mimi ndio Mola wenu mtukufu aliye juu. Basi Asia binti Muzahim yeye alikuwa amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee, lakini pia alikuwa anamfuata Nabii Musa alayhi salam. Sasa pindi ambapo Firauni aliposikia habari ya kwamba mkewe si katika wafuasi wake, ni katika wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam, basi Firauni akaamrisha mke huyu akamatwe na auliwe. Ndio pale aliposema wanajini min Firauna wa amali, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu niokoe kutokana na Firaun wa amalihi, na yale matendo yake machafu, wanajini min alqaumi dhalimin, lakini pia niokoe na wale wafuasi wake ambao ni madhalimu. Kwa hiyo mume si mwema, lakini mke ni mwema. Lakini aina ya ndoa hii pia kwenye jamii zetu zipo, sio moja wala sio mbili, ni nyingi. Kila mke akijitahidi kukulingania kufanya ibada ama kumlingania mume kufanya ibada, basi hana habari na yeye. Na mwingine kama anajihifadhi vizuri majumba anavaa, kama safari moja anambia hapana, wewe usipatane na mimi. Kwa sababu mimi nilishuhudia moja katika kesi hizo tulishapelekewa kwamba mimi mume wangu bwana, nikitaka nitoke naye lakini nikivaa juba safari moja anambia hapana. Kama unavaa hivyo, kila mmoja na njia yake. Kwa hiyo huo ni msiba. Kule kujihifadhi kwa mkewe yeye hataki. Kwa hiyo ikiwa kama mke anakulingania katika kheri, basi tii amri hiyo, kwa sababu hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, kwa nini tunasema haya? Tumechagua hotuba hii leo kwa sababu ndio tupo katika siku ambazo watu wengi kipindi hiki tunaoa. Sio kwamba ni haramu kuoa, kuoa ni halali na ni katika dini, lakini pia ni katika sunna tu muakkada, ni sunna ambayo Bwana Mtume sallam amesisitiza sana. Lakini watu wanaoa kwa ajili ya Ramadhani ikipita, basi na ndoa zile zinakuwa zimekufa. Sasa tukifanya hivi itakuwa Hatujafuata ule mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio lengo uoe kwa ajili ya kitu fulani, mwezi tu upite kwa ajili ya heshima yake, hapana. Kufuata taratibu, lakini pia ili haya ya kuepuke, basi kwanza fuata ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema tunkahu almar'atu li arba'ati, mwanamke huolewa kwa mambo manne, sio kuolewa tu ama sio kumuoa tu, hapana. Ukamkuta mitaani ama barabarani anatembea kapendezewa naye, basi process zikaanza, hatimaye nikahi inapita siku mbili tatu, ndoa kalu inna lillahi. Kwa hiyo ukitaka kuchagua mke basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki, kwa sababu haya yote hayaendi isipokuwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya istikhara, swali la mbili, kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atakuonyesha yupi sahihi, yupi sahihi kwako. Lakini je, wewe mwenyewe ni sahihi? Kwa hiyo wakati tunapoelekea kufanya majambo haya nikahi ya ndoa, basi tuchague mke aliyekuwa sahihi kwetu sisi. Na mke sahihi ni yule ambaye Mtume alisema katika ile hadithi mwisho kabisa, fadhfar bidhati dini, yule mwenye dini ndio sahihi. Sio tunaangalia uzuri, mali sio anazo, sio hivyo. Kwa fadhfar bidhati dini, mtafute japo kwa kucha, kwa sababu ni elimu, sio aliyesoma dini, mwenye dini. Sababu anaweza akawa dini amesoma, lakini dini yenyewe hana mpango nayo. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha ndoa nyingi, inafika wakati mpaka watu wengine wanadhania kwamba watu wanaoa kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani. Moja katika masiku nilikwenda katika ndoa ya ndugu yangu pale Msongora, basi napanda bodaboda namuelekeza bana kwenda kwenye ndoa. Yule bwana alikuwa anafahamu kwenye ndoa pale, akaniuliza yule bwana, kwani Ramadhani imekuwa karibu? Maana yule alikuwa sio Muislamu yule bwana bodaboda. Akaniuliza kwani Ramadhani karibu? Hiyo ilikuwa ni mwezi wa Rajab. Nikamuuliza kwa nini? Akamwambia sababu mara nyingi Waislamu ikifika karibu na Ramadhani huwa wanaoa sana. Kwa imeshakuwa mpaka katika jamii wanajua hivyo. Kwa hiyo na kauli hii ama maneno haya haimaanishi kwamba kipindi hiki tusioe. Hapana, tuoe, lakini kwa yale malengo ya ndoa, sio kwa malengo tu ya mwezi upite alafu mambo mengine tena yaendelee. Hapana. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki ndoa hizi ambazo zinafunga kipindi hiki, lakini pia azidumishe kwa mapenzi yake ili zipate kuendelea. Lakini pia nasi ambao Allah ametujalia kuwa katika ndoa, basi atudumishe wote kwa pamoja, na Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa wenye subira, kwa sababu subira ni katika dini. Ikikosekana subira, basi mambo mengine yote yanakuwa hayaendi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni miongoni mwenye kusikiza kauli nzuri pamoja na kufuata yale yaliyokuwa mema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.